Mbunge wa Dadaab Farah Maalim amefukuzwa kutoka katika hoteli ya Sarova White Sand Beach Resort huko Mombasa nchini Kenya alikokuwa akikaa kufuatia matamshi yake yenye utata aliyoyatoa hivi karibuni dhidi ya waandamanaji vijana wa Kenya katika video ambayo sasa imeenea na kuzua hasira mtandaoni. Mkurugenzi mtendaji wa Sarova Hotels and Resorts Kenya alitoa tangazo hilo baada ya Wakenya kwenye mtandao wa X kuikosoa hoteli hiyo kwa kumkaribisha Maalim. Mtumiaji mmoja wa mtandao wa X jana aliihoji hoteli hiyo kwa kuandika, "Excuse you Sarova White Sand. Nikiuliza mimi na Wakenya wengi, kwa nini mnamkaribisha mtu ambaye alisema wazi kuwa angeua waandamanaji 5,000 wa amani kila siku kwa sababu tu ya kutumia haki yao ya kikatiba?" Mkurugenzi mtendaji wa hoteli hiyo Jimmy Kariuki alijibu, "Habari za jioni, yeye si mgeni tena kwenye hoteli yetu. Tumemwomba aondoke hotelini mapema leo. Hatuungi mkono matamshi yake ya uchochezi na ya vitisho dhidi ya Wakenya na hatutahusisha chapa yetu na mtu kama huyo." Katika video isiyo na tarehe, Maalim alipokuwa akiongea kwa lahaja ya Kisomali alisema kwamba kama yeye angekuwa rais wa Kenya angewaua vijana 5,000 waandamanaji kila siku. Tafsiri ya video iliyothibitishwa ilionyesha kuwa mbunge huyo alikuwa akiwakosoa vijana wa Gen Z wa Kenya kwa jaribio lao la kuandamana kuelekea Ikulu wakati wa maandamano ya kupinga muswada wa fedha wa mwaka huu 2024. Hii ilikuwa jaribio la mapinduzi, jaribio la wazi la mapinduzi. Watoto wa wafanyabiashara matajiri, wazazi matajiri na watoto waliokulia kwenye mali haramu. Asilimia 80 kutoka kabila moja walipelekwa katikati ya mji na kuambiwa wafanye fujo na kuchukua Ikulu na majengo ya bunge, alisema. Ni Mungu aepushe mbali. Kama ningekuwa rais ningewaua 5,000 wao kila siku. Kweli hakuna njia mbili kuhusu hilo, alisema. Maalim alijitetea baadaye akisema video hiyo ilihaririwa ili kumpa picha mbaya. Hii yote ni uhariri, kukata na kuunganisha, kuchukua neno kutoka hapa, lingine kutoka pale na kuliweka pamoja. Kuna upuuzi mwingi hapo. Ni Wasomali kimsingi ndio wangefanya hivyo kwa sababu niliingilia siasa zao. Sio picha ya kweli, alisema. Baadaye aliitwa na Tume ya Kitaifa ya Uratibu na Ushirikiano NCIC kutoa ufafanuzi juu ya matamshi yake yenye utata. Kamati Kuu ya Utendaji ya chama cha Wiper pia imetaka Maalim kufukuzwa kutoka kwenye chama hicho cha upinzani kutokana na matamshi yake.
Get in the know, come on and get with us. We've